Limeulizwa swali hapa kwamba vipi endapo kama ingekuwa huyu mgombea mmoja hakuchukua endorsement zote, let's say amechukua labda endorsement 5 au 10 na wengine wakapata hizo endorsement, je, haya malalamiko yangekuwepo? Si ndio swali lilikuwa? Yes, malalamiko yangekuwepo kwa sababu bado sheria, katiba ya TFF haiko sawa sawa. Haiko sawa sawa kwa maana imetoa mwanya wa kikundi cha watu au mtu kujimilikisha TFF. Na hiyo ni against the spirit ya sera yetu ya maendeleo ya michezo ya mwaka 95. Kwa hiyo hata kama ingekuwepo hakuna tatizo la endorsement, bado malalamiko yangekuwa yapo kwa maana ya ubovu wa katiba ya TFF ambayo imetufikisha hapa.
Naomba kuongezea hapo, na hii nitazungumza kwa minajili ya mfano. Watu ambao wanatakiwa, I mean, wanachama wanatakiwa kumwindozi mpiga kura ni 47, si ndio? Tufikirie kwenye mazingira ambayo wanachama 40 wamechukua fomu za kugombea urais wa TFF. Kuna ambaye atafikia threshold. Lakini kumbukeni kugombea ni haki ya kila mmoja. Sasa haki hiyo imetolewa kwa mujibu wa katiba, alafu kunawekwa kifungu cha kuichukua kwa upande mwingine. Sasa ndo unatoa mfano, kwa mfano sasa unakuta watu 40 wamejitokeza. Tutakuwa na uchaguzi tena hapo. Kwa hiyo sasa jibu ndo linakuja kwamba hata kama hiki kilichotokea sasa hivi ambacho ndo kikubwa kinapelekea ili vuguvugu mnaloliona, bado katika misingi ya kusoma mantiki ya kile kifungu ama utekelezaji wa hicho kifungu, bado unaona kwamba utekelezaji wenyewe ni changamoto, kwa sababu unawazuia baadhi ya watu fulani fulani kushiriki, kwa sababu ni ama compromise kutokushiriki uchaguzi au uache kushiriki uchaguzi, I mean, uache moja kwa moja kushiriki uchaguzi. Yani kwa maana kwamba unakulazimisha wewe nenda kamuunge mkono mtu fulani, lakini what if mimi yani itakuwaje kama mimi nina uwezo wa kuongoza na napenda kuongoza, ninafikaje kwenye sanduku la kura? Hii sheria haikufikishi kwenye sanduku la kura pale mtu mmoja anapoamua kuitumia vibaya kwa hila, au kama mazingira ya upande wa pili washirika wote wa chama kile wengi kadri inavyowezekana wataamua kushiriki kwenye uchaguzi. Katika hili kwa mfano, usaili unafanyika baada ya watu kuchukua fomu, si ndio? Na kama usaili unafanyika baada ya watu kuchukua fomu, maana yake ni kwamba sisi tukichukua watu 40 tentative tutapeleka ili tukafanyia usaili baada ya kuziwasilisha zile fomu. Kwa hiyo hakuna hata mmoja atakayepitisha, na wakiwa wanatokea hivyo kila siku, chama kitakosa uongozi mwisho wa siku, kwa sababu kila utakapotangaza uchaguzi mpya, si wanaenda kuchukua wale wale 40, tutafika? Kwa hiyo kuna changamoto hiyo hapo. Ndio maana tunataka kusema kwamba hata kama isingekuwa hiki kilichofanyika sasa hivi kimefanyika, bado katika minajili ya kutafsiri ile sheria haitekelezeki.
Kuna swali lingine?
Si kama umeelewa alichokisema wakili, ni kwamba yani, chukulia kwa mfano sheria inasema, kanuni zinasema mwanachama wa TFF mmoja haruhusiwi kuendozi mtu zaidi ya mmoja, si ndio? Na hao wanachama wako 47 na endorsement hazitakiwi kupungua 5. Ina maana hizo hao watu 47 au hizo taasisi 47 ukigawanya kwa 5, yani endorsement yani zile endorsement zikiwa 5 kwa kila mtu mmoja, maana wagombea hawatozidi 9.
Sasa.
Yes, hawatozidi 9. Sasa maana yake umefunga milango kwa wagombea wengine, kitu ambacho katiba ya nchi ikubali. Freedom of association.
Swali la mwisho.
Swali langu la mwisho, ningependa kujua, mko wanasheria watano wabobezi, kuendesha kesi tunafahamu ni gharama, aidha hata katika hiyo ngazi ya BMT, na mna mpango kama BMT mwende mahakamani, nani anayelipa gharama hizi?
Sisi wenyewe. Yaani wewe unavyotuona sisi mawakili tushinde kulipa gharama. Yaani kwa wateja ambao wanatulipa sisi.
Na
Shehe wangu sisi tunalipa, wala usiwe na wasiwasi.
alafu naomba nimuongezee pia hapo hapo. Kwenye mfumo wa uendeshaji mashauri hapa nchini kuna mashauri yanaenda kwa mifumo miwili. Kuna mfumo wa kwanza wa kulipwa na kuna mfumo mwingine tunaita pro bono. Pro bono Hii hulipwi. Yaani umekuja hapo ofisini kwangu, umefika, umenielezea, naona una shida kweli ya kisheria na unahitaji huu msaada wa kisheria. Lakini nikiangalia mfukoni mwako sioni una fedha ya kunilipa, kulipia huduma yangu. Kwa hiyo mimi ninachofanya ninakuambia kwamba nitakusaidia bila malipo. Of course kuna taratibu zetu za ndani za kufuata kwa mujibu wa sheria, kwa sababu hatutakiwi kufanya kazi bila kulipwa. Hiyo tunafanya kwa mtindo huo. Kwa hiyo kwa sisi hapa ni mawakili ambao tunaojitosheleza, kwa hiyo tunajilipa wenyewe. Hata ingekuwa hauna kujilipa, hii kazi tungefanya kwa pro bono. Yaani hata tuseme wewe hapo kama mdau wa michezo, sababu hata wewe leo na kesho, leo ni mwandishi wa habari, kesho unaweza ukaenda kugombea nafasi hiyo hiyo. Sasa wewe kama mtu ambaye ni mkereketwa wa maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania, umeona hapa hapako sahihi, ukaja kwa sababu mimi nakiona hiki ni tatizo na niko tayari kuchukua hatua, sema sasa sina uwezo. Moja, tunaweza kukufacilitate kwa hela. Mbili, tukakufacilitate kwa kutumia sasa taaluma yetu ambayo ndio hii, tukakuwakilisha mahakamani bila wewe kutulipa kitu chochote.